So if you are watching this video, this Namu TV channel, manze unaweza tu msubscribe pale chini. Si lazima tuishi na Namu sana.
Ni ukweli.
Subscribe kwa Namu pia next year pia akue pia amefungua brand, hii brand yake imegrow na ameandika mwingine. Ndo tukue tuna create opportunity.
Job opportunities.
My love for Shilar won't change. So the only thing that will differ ni hiyo reaction yake, whether he'll choose his dad, I mean her dad, ama ata choose kukaa na mimi.
Hello guys, welcome back to Namu TV and of course me to Namu TV. Mi nasema thank you so much for your support guys since day one mpaka mali tumefika hapa. It's because of you guys mpaka mali tumefika hapa. Before niendelee manze, kama ndio una join channel yetu ndio mara ya kwanza unapatana na video yetu, make sure una subscribe, like, comment and share. Roll it 2K subscribers. Nimebakisha around 100 people nifikishe 2K subscribers. So kama wewe ni mgeni, make sure una subscribe, like, comment and share. Na kama tumekuwa nawe since day one, by the way, thank you so much. Kama tulianza nawe nikiwa na zero subscribers, nikikutumianga ka link zero subscribe mpaka bali tumefika hapa, thank you so much. Na kama bado tuko nawe lakini hujai subscribe, kindly subscribe tufike 2000 subscribers and I will appreciate for that. Na kama mnaniuliza story za Kito, mimi nawaambianga Kito is my good brother, tunawork na yeye bado ya kuna mission alikuanga nazo, that's why unapata nimeshindwa kuenda nini, nimeshindwa by the way kwenda director, mnasema ni kufurahia, ni kufurahia. Director anasema na dance dance. So Kito tumekuwa na mission mingi, nimekuwa tukifanya na yeye, but sasa nikashindwa hata nitaenda aje sasa kushoot vitu zingine, so nimekuwa tu nikifanya naye pale. So is my good friend and I appreciate for love yake, na kama ni fan wake pia subscribe manze, subscribe, subscribe tufike 2K. And kila mtu anajua story imekuwa ikiendelea kwa Kito Smart KE TV, story ya mwanafunzi na mwanafunzi alikuwa anaitwa Shilar na mama yake Becky, lakini pia tumeweza kufuatilia kufuatilia kadri ya uwezo wetu tukaweza kupata tukaweza kufikia mahali mpaka Shilar akapatikana. We appreciate for that, na wenye walikuwa na sisi through prayers and whatever, we really appreciate for that. But leo nimekuja na Becky kidogo tupige story mbili tatu pale, atupatie mambo mawili matatu ya yeye ni mama wa taifa, kuja tupatie story mbili tatu na mambo itakuwa. We ni Becky, welcome. Welcome to the number one online TV.
Mambo.
Poa sana. Before tuendelee, watu wanasema ati sisi ni couple. Watu wanasema ati sisi ni couple.
Mimi na wewe?
Ati mimi na wewe ni couple. Mimi hata nashinda sasa couple gani?
Wewe ndio unafaa ujibu hizo maswali.
Eh.
Mimi ni mwanamke hapa so sijui sisi we are being persuaded eh? Sasa sijui. I don't know if I'm safe.
Ama unaona Ati watu wanasema ati sisi ni couple, mimi na Becky.
Wewe ni Becky na couple. Simama pamoja nione.
Hebu angalia, hebu angalia.
Simama pamoja. Haya, simama pamoja niwaangalie vizuri. Simama pamoja.
Piga picha.
Kila mtu atoe simu yake.
Piga.
Ah, mimi hata sina simu yangu. Nimeacha.
Kila mtu atoe.
Nimeacha.
Simu yangu nimesahau pattern.
Ah, kila mtu atoe simu.
Nimeacha simu.
Alafu wa sanitize tena upate ni wewe wenyewe ndo wanakulana. Na unawaacha.
Salimia hata watu before uende.
Okay, Nakimbia mahali nimekuwa na tumemalizana na Shilar ndio hiyo pale.
Unapendanga tu.
Mtoto ndio hiyo ako hapa, Marcus yako pale. So ndugu yangu akaniambia Kito, huwezi grow peke yako. To grow pamoja na tusaidiane. So if you are watching this video, this Namu TV channel, manze unaweza tu msubscribe pale chini. Si lazima tuishi na Namu sana.
Ni ukweli.
Subscribe kwa Namu pia next year pia akue pia amefungua brand, hii brand yake imegrow na ameandika mwingine. Ndo tukue tuna create opportunity.
Job opportunities.
Juu haezi jishikia kamera, haezi jieditia, pia ataandika mtu. So please nawaomba to create opportunity to sisi wenyewe.
Ni ukweli.
To support huyu kijana ameweza, anataka kuongea na Becky kidogo, wapige story zao pale, sijui kenye wanaongea, mimi nimetoka. Lakini tukirudi kwa hii channel tuone mabadiliko. Mfikie tu hata 5K subscribers, ndio?
Manze, hata bado tuta struggle kufika 2K. Hatujafika 2K.
Yes. Hatujafika 2K.
2K bado.
So tafadhali mimi hata sitaki hiyo 2K.
5K.
Mimi nataka 5K.
Once.
Yeah.
To subscribe, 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 subscribe.
Kila mtu anaoja subscribe.
Ifike 2K.
Usiwatch kama hausubscribe. Ukiona hii video angalia kama umesubscribe. Ukiona hii video angalia kama umesubscribe. Subscribe ya Namu TV manze. Tufike mbali na tufike mbali. Becky, wacha mimi nikimbie, sawa?
Sawa Kito.
Napigiwa simu na mtu hapa, wacha nikimbie mahali, naitwa Juja.
Ah, salimia shemeji.
I think kila kitu iko sawa. Kaa na hawa watoto vizuri Becky. Na kuomba tu, sawa? Shiro, antia akae na wewe vizuri, sawa? Namwekea saa hii dhao.
Mtakula nyama usiku, sawa? Mimi nimesema. Tupatane next time, sawa?
Bye bye.
Bye Namu TV.
Sawa sawa.
Marcus. Bye ndugu yangu. Acha mimi nikimbie.
So guys, Kito ameenda, acha apige mashughuli 1 2 1 2 hapa and we are here with Becky na nataka tu kidogo briefly atupatie ka story kidogo because sahii alipata Shilar and hope she's happy. Are you happy?
Yeah, I'm happy. So you can see I'm smiling.
Wow. You have a very very
Yeah, na nimejua ana ball. Nilikuwa namshuku sana.
Okay, nataka kidogo like utupatie kastori kadogo tu usummarize tu kastori kadogo like venye mlikuwa na Shilar mpaka mahali imefika pale because ulisema ulikuwa unafanya job.
Na sikuwa job.
Ama ilikuwanga nini?
Nilikuwa tu hustling up, up and there. Sikuwa na mahali like naweza sema hii ni job narauka kwenda, no.
Okay.
Yeah. Nilikuwa tu like hustling hivi pale hapa na pale, ni simu tu. Usipoona hiyo simu hiyo siku mnakaa hivyo.
Oh.
Yes.
Okay, that's how it happened. Mpaka so Mama Shilar kipass ulikuwa?
Hmm?
Mama Shilar.
Yeah, I was there.
You were there.
But sikuenda mazishi.
Okay, you are there but hukuenda mazishi.
Sikuenda mazishi. Though nilikuwa najua story yote that madam alipitia. Yeah.
Okay. So mpaka mali aliweza kupass. Ni kweli?
Yeah.
Okay, na sasa like venye relationship yako na Shilar ilikuwaje after that period umeachana na mamake ameenda then when umetake over after?
Back then kalikuwa kadogo, so it was a bonding session kama mama na mtoto tu, nilimchukulia kaa wangu. Yes.
But ilikuwa difficult.
First unajua ile time nilikuwa na support kutoka kwa baba yake, those 2 good years, it was fun because sikuwa na struggle, unaona? Financially I was stable, unaona? But sasa venye he quitted on us, things zikaanza kuchange, unaona? Mimi sikuwa na ile knowledge, sikuwa najua, yani sijasoma. Like unaona nilifika form 2. So sikuwa
Lakini watu wengi wanasema hiyo kizungu si ya form 2.
No, hakuna kizungu naongea mimi.
Okay.
Yeah, it's not too much English. Ni ile tu yenye unajuanga ukiwatch masoap opera huko.
Like that period of time umaifika mahali maybe after umekosa support from biological father, umaikosa support maybe ulifika mahali ukasema like I'm kinda giving up, niache na mtoi, mimi run away tu mimi niende.
No, Yeah, ilifika mahali una feel like giving up, una feel hadi unaweza enda umwache kwa mlango ya kanisa nini, but all in all, alafu pia kuna ile ukishaamua kitu and ukishapenda, sasa huyu ni mtoto nilimpenda, alafu pia unakumbuka venye mama yake alikuwa ananiambia ananitrust na huyu mtoto, but though sikuwa anajua atapass, unaona, but alikuwa anashinda akiimba imba, so it's like an oath, unaona, ni kama it was my duty to fulfill her last wishes, unaona? So hakuna venye ninge give up on her, unaona? Alafu pia mi I'm not a quitter, so I always achieve. Nikishasema hii ndio nitataka, ni hivyo yeah, I'm a go-getter, yeah.
You are a go-getter, go-getter. Okay.
I always do what I want. Sasa nikisema this is what I want, that's what I end up doing. Unaona? So niliamua huyu mtoto ndio nitalea na hivyo ndio ilikuwa.
That's why uliamua mpaka ukamfukuza, you just decided.
No, it was like sasa tuseme hata wewe ungekuwa wewe, I was overwhelmed, eh?
Yeah.
Unaona? Imefika hapo u dem Shilar umemvumilia, alafu unaona alinipata time sikuwa na job. Alafu akaniletea story ingine, alafu unaona ile majukumu yote ilikuwa mbele yangu. What could you have done? Mimi I know I acted out of range, but manze I needed to relax. Alafu una imagine huu mtoi unaelewa story yake. Sasa unaona, it's like sasa nikaanza kufikiria venye watu unajua kuna watu wanapenda kuharibu mind za watu, afadhali ungemchukua nini. So hizo ndio zikaanza ku nini kurecall kwa mind yangu. So I ended up kumfukuza.
So like after all this mission venye tumeenda mpaka tukampata, like before hata tumpate, like ulikuwa unafikiria nini, like before hata tumpate, what ni nini ilikuwa kwa mind yako maybe?
Yeah.
Tunampata, tunaenda, tunamkosa nini, like what were you thinking maybe?
Yeah, as a mom, I was worried. Kuna venye ile worry tu obvious utakumbana nayo, amekula, anavaa nini, yani lazima pia hiyo ilikuwa lazima ningejali tu. Alafu unaona Liam ndiye yako, kuna saka alikuwa kanalia ovyo ovyo, unashindwa anataka mama yake ama anataka nini, unaona? Unaona, lazima ningejali tu. Though singeonesha, but in my heart it was a different.
And by the Becky, ya after tumempata, thank you so much, tulikuwa na wewe mpaka tukaweza kumpata because there's a time babake alichoka na sisi akaachana na like babake anakuanga hivyo since umjue like ni kiburi, at the same time akatuachanisha, it's like hana shughuli.
That man is on another level. Mpaka bibi yake alikuwa anachoka na yeye.
Yes, he's like that. Hivyo venye anakaa hivyo, hiyo ni nature yake. He's like that.
Yeah, juu tulishindwa like kama ni mtoto wake na anampenda, how comes mbona ame give up ndani anatuachia kazi hata hajui tunafanya nini? Like I was like, are you sure huyu ni your biological daughter ama tu like wewe uko tu pia unataka because umemsikia?
Alafu unaona hata kukuwa na connection yote, hawana bond, unaona? Ah, huyu mtoto nishangaa kierere gani hii anakuja hapa kutaka kuona Shilar. Unajua hiyo kitu inanishangaza sana cause huwezi niambia uende hiyo miaka yote and you still think they will accept you. Unaona? Hauna second thought, unaona hii familia. Alafu unaona ile njia anakuja na ana come through camera, but hata angeniita kando aniambie "Hii iko hivi na hii." And that's why nilikuwa nataka mkue ever there cause pia mimi nilikuwa na feel niko in danger nikiwa kama angekuja nipate peke yangu.
Na hivi. Okay, after amefanyiwa deliverance na Pastor Nancy, of which we were there and we were happy after amekuja. So, because Pastor Nancy alikuwa anasema mpaka hizo vitu alikuwa amevaa pete nini, like akatoa akasema hapo ndio kuna nguvu and that and that. Okay, so, wewe after amerudi, najua hujamwambia wewe sio biological mother. What do you think of your plans after amefanyiwa deliverance, amerudi sawa and all that, amejua? What are your plans?
Telling her the truth.
How? In which way? Because you know it's hard. Eh? Mimi nikuja nikwambie I'm not your mother.
No, I know I look for a way. Sitakosa a way. I know Shilar. So I look for, but I'll be good. That day nitakuwa mzuri sana. She won't suspect anything. So I'll just have to nijue moods zake ziko wapi. So that's when I'll pop in. Eh? Nimwambie ukweli.
Okay. How about babake?
Okay, babake
Umecommunicate na yeye so far?
Na kuna venye unajua mi ni venye nimeona ameleta hiyo kinini yake, mi nilimblock. Juu mi sitaki stress, nikaa ananipea pressure nini. So I think hiyo mzigo mi niliachia Kito. Hiyo communication na huyo mzee. Mi hatukuna kitu nataka tu communicate naye. If he wants to reach me, I go through Kito.
Okay.
Yes.
Na your love will continue venye mlikuwa before na Shilar ama pia ita change After umemwambia ukweli?
Na it will, it will.
Maybe unaweza kuwa umefanya hivyo then ukimwambia ukweli then unawachana na yeye kabisa.
My love for Shilar won't change. So the only thing that will differ ni hiyo reaction yake, whether he'll choose his dad, I mean her dad, ama ata choose kukaa na mimi. So uamuzi utakuwa tu kwake. Unaona, na sitamwamulia cause unaona she's 19 years old. Oh? So the only thing yenye naweza side na yeye ni hapo kwa shule. Hapo kwa shule ndio naweza mconvince tukae na yeye juu amalize shule kwanza, but uamuzi bado ni wa Shilar.
Okay, na mama yake, because yeye ni alikuwa ulikuwa unasema mama yake alikuwa anaitwa nani?
Zelifa.
Yeah, Zelifa, of which ni yeye alikuwa anamkujia na mlidi mpaka mahali alikuwa kwa msituni and whatever and whatever, alikuwa ni yeye alikuwa behind. That is the person alikuwa anasema ati my friend, si ni kweli? Mpaka akasema sisi ni watu wabaya. Akasema sasa yeye ndio mtu mzuri, basi sisi ni watu wabaya. Like wewe na wewe hajai kukujia maybe akasema like protect my daughter, kuwa na my daughter maybe?
No, I believe these things they need spiritual, zidigiwe spiritually. Because mimi unajua kuna vitu pia siwezi understand juu mimi I don't believe in spirit. So I don't believe in so, I don't believe in them.
Spirit ziko. Hata kusema you don't believe in spirit.
So if at all ilikama up hivyo ikakuwa hivyo, then I have to learn. I have to learn about it because sijui juu mi hajai nitokelezea in any way.
Okay.
Yes.
Na in case akutokeleza tena utatoka mbio ufukuze Shilar?
No. Alafu pia mimi kuna ile unajua ile when you cover yourself with the blood of Jesus, there are some things that you don't.
Do you go to church?
Yes, I do go to church every Sunday.
Which church?
I'm a full gospel goer, church member.
Okay, kuenda si shida. Unaweza kuwa unaenda lakini uko na imani potovu. Kuenda si shida.
No, no.
Yeah, unaweza kuwa unaendanga tu yani kujaza tu numbers.
Wacha nikwambie, matendo ya mtu inaambatana na faith yako. Kulingana na matendo yangu, kumchukua Shilar, nimekukaribisha Shiro kwangu, Liam, na si ati ni venye I'm rich. The little I have, I'm sharing. That's one gesture to praise the Lord.
Okay.
Sawa. Yes.
Wa mama, hebu tupatie verse moja Becky. Unajua wacha tu kusema ati oh church. Hebu tupatie verse moja yenye unapendanga ukiamka asubuhi unasema Not really, just asking.
Now that's being manipulative. No, you're manipulating me.
No, Director tuko sawa. Becky sijui ananipeleka wapi huko. Sijui ananipeleka wapi huko. Not really. Kuna ile verse yenye unaamkanga tu unasema this verse ndio inanishikilia the whole of the day, the whole of this
Kuna ile for all have sinned and fall short of the glory of God.
Sasa ukisema hivyo nitajuaje hiyo ni verse gani? Nitajuaje kama umetoa kwa set
Romans chapter 3 verse 23.
Inasema for all have sinned and fall short of the glory of God. Yes.
Okay.
Yes.
Okay, sasa na about the small kid.
Liam. No, Shiro.
No, not Liam, Shiro. What the plan?
Shiro, there's not much about it, but kuna venye tumepanga, nimesema for now nikae na yeye until tutafute biological parents wake na tujue what next after that. But I'm not giving up on her pia yeye.
Like I feel maybe kama it's a burden umeekelewa because like maybe financially stable you're down and unaenda ukiongeza after Sheila pia unakuja unaongeza mwingine.
It's not a burden.
You never know, maybe kuna mwingine tena hajatoka tena uchukue. Like don't you feel like maybe it's a burden unapata?
No. I don't see it as a burden.
Okay.
I see it as a blessing because unajua venye situation yangu iko, I can't have kids.
Okay.
So like as for me, if I could get as many as possible, I'm happy.
Karibu nikwambie nikupee, lakini wacha watu wataanza kuona mambo mbaya.
But I want to give myself a chance to life.
Not with me.
No. I want to embrace life now in a positive way.
Okay.
Yes.
Okay, so tukimalizia so nilikuwa nataka kuuliza ni director ananichanganya huko hata my directors wananichanganya huko. So tukimalizia, okay, I think from now sasa maybe babake, maybe mtamtafutia babake ama plan iko aje tukimalizia?
Yeah, babake yuko. Kuna after hii nini zote, he texted me online. Sijui anataka mtoto, sijui bla bla, and I had to block him because ana right ya kukuja hivyo venye amekuja. So mi sijui.
Okay. Okay, we are hoping for the best and hoping atakuja na mambo itakuwa mzuri. So mimi sitaki kuchokesha na mambo mengi. Wacha tutegee tuone kenye ita happen. So guys, tumekuwa na Becky, tumepiga story mbili tatu, watu wamesema ni dem yangu lakini wapi? Maybe you never know. Time will tell. Time will tell everything. But it's my good friend by now and mimi nasema thank you so much for everything that you've been doing, subscribing to my YouTube channel. Till we meet next time, but make sure una subscribe. Make sure una subscribe tufike 5000 subscribers. Ha? Kama uko dunia gani. Thank you so much. Bye bye.